Pride.
TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya nne ya mwaka wa fedha 2022/23 ilifanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa matengenezo ya barabara zilizoko katika manispaa ya Shinyanga. Mradi huo ulikuwa unasimamiwa na TARURA, na lengo la ufuatiliaji huo ilikuwa ni kuona ikiwa miradi inatekelezwa kwa wakati na katika ubora na viwango vinavyotakiwa. Baada ya kufanya ufuatiliaji huo, tulibaini ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi uliokuwa na nambari AE mkwaju 001 mkwaju 2022/23 mkwaju shai mkwaju W16. Mradi huo ulikuwa ni wa matengenezo ya mara kwa mara, matengenezo ya kawaida na uboreshaji wa vipande vya barabara. Mradi huo ulikuwa unatekelezwa katika kata za Chamaguha, Ngokolo, Ndembezi, Kambarage na Mwasele. Msimamizi wa mradi huo alikuwa ni TARURA wilaya ya Shinyanga. Mradi huo ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 236,606,000. Mradi huo unahusisha kazi kuu za uchongaji wa barabara, kuweka vifusi na kushindilia na kuchonga mitaro. Mradi ulitakiwa kukamilika tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023, lakini haukukamilika kwa wakati. Mbali na ukweli kwamba mkandarasi aliongezewa muda wa ziada wa siku 75 kuanzia tarehe 28 mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 12 mwezi wa 7 2023. Hivyo kwa sasa mradi huu mkandarasi huyo yuko kwenye kipindi cha makato ya fedha ikiwa ni adhabu ya ucheleweshaji wa mradi kwa mujibu wa mkataba. Mbali na ucheleweshaji wa mradi, mkandarasi aliyekuwa anatekeleza mradi huo alikuwa ni Brampem Global Investment Company Limited wa Shinyanga. Anayetekeleza mradi huo ametekeleza kazi za mradi pia chini ya kiwango. Baadhi ya mapungufu katika matengenezo ya barabara hizo ni kutochonga barabara kwa usahihi, kina cha tabaka la kifusi kinachowekwa kutofikia kiwango kinachotakiwa na kutoshindiliwa ipasavyo, pamoja na uchongaji wa mitaro pembezoni mwa barabara usioridhisha. TAKUKURU ilimshauri msimamizi wa mradi ambaye ni TARURA imtake mkandarasi arudie kazi zote alizotekeleza chini ya kiwango ili thamani ya fedha iweze kuonekana. Ushauri huo ulifanyiwa kazi na mpaka sasa marekebisho yenye thamani ya shilingi milioni 76 yamekwisha kufanyika. Hata hivyo, tunaendelea kushirikiana na TARURA kumfuatilia kwa ukaribu mkandarasi huyo ili amalize kazi zilizobaki kwa mujibu wa mkataba. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hii ni kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Ofisi pia itajielekeza zaidi kwenye ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo, na lengo likiwa ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa thamani na fedha ya serikali inaonekana inavyotumika kama ilivyokusudiwa. Wito. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora. Kama mwananchi yeyote ataona kuna vitendo ambavyo vinaashiria ubadhirifu wa fedha au miradi, atoe taarifa TAKUKURU mara moja. Anaweza akafika katika ofisi zetu zilizoko mtaa wa Uzunguni, zipo mkabala na nyumba za bodi ya pamba, au anaweza akapiga simu ya kamanda wa mkoa ambayo ni 0738 150 196, lakini pia kuna simu ya bure ambayo ni 113. Mwananchi anaweza akapiga simu hiyo na ikapokelewa na lalamiko lake au taarifa yake tukaifanyia kazi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota.
Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.